Kunjua jamvi la mizizi ya habari. Anayenisaidia katika lugha ya ishara ni Vivian Wangeshi. Kumbuka matangazo haya yanakujia mubashara kupitia mtandao wetu wa kijamii wa Facebook @KUTV Kenya na pia katika tovuti ya www.kutv.co.ke, na pia unaweza kulonga nasi kuhusiana na taarifa zetu kupitia mtandao wa Twitter @KUTV Kenya na @OJSamsons. Na tunaanza na taarifa kuwa Ahmed Ali Mukhtar ameapishwa kuwa gavana mpya wa kaunti ya Wajir hii leo. Mukhtar aliyehudumu katika wadhifa wa naibu gavana alikula kiapo katika makao makuu ya kaunti hiyo na kuchukua hatamu za uongozi kutoka kwa Mohamed Abdi Mahamud ambaye kubanduliwa kwake na bunge la kaunti hiyo kulitiwa muhuri na kura ya seneti hapo jana na kutangazwa na spika wa bunge hilo Kenneth Lusaka.
Diligently
Truly and diligently
serve the people.
Ahmed Ali Mukhtar ana kazi sihaba kuihudumia kaunti ya Wajir baada ya kupokezwa wadhifa wa gavana pale gavana wa hivi karibuni Mohamed Abdi Mohamud alipomwaga unga kwa kulimbikiziwa mashtaka ya utovu wa maadili kazini. Mukhtar aliapishwa na Jaji Said Chitembwe na ndiye gavana wa tatu wa Wajir.
Discharge my duties
discharge my duties
and perform my functions
and perform my functions In the said office.
in the said office.
Baada ya kuapishwa hii leo, Mukhtar ana kibarua cha kuwarai wawakilishi wadi na wakaazi waliotoa tetesi kuhusu utendakazi wa mwenzake Mohamed Abdi kabla ya kumzamisha. Kesi ya kubanduliwa kwa Mohamud kuliamuliwa na kamati ya wanachama 11 iliyowasilisha katika seneti ripoti ya kurasa 144 kupendekeza kuondolewa. Hiyo jana maseneta 25 kati ya 47 walipiga kura ya kumfuta kazi gavana Mohamud, kiwango kilichopita idadi ya kura 24 kumbandua.
In the event that the special committee reports that any particulars of the allegations have been substantiated, a motion will be listed.
Kuapishwa kwa Mukhtar kulipata kibali baada ya spika wa seneti Kenneth Lusaka kutangaza kung'atuliwa kwa Abdi baada ya seneti kumpata na kesi ya kujibu.
The county government ought to have in place an approved work plan, budget and procurement plan that indicates how each of the funds were to be used for prevention and mitigation of COVID-19.
Kati ya yale yaliyofadhili masaibu ya Abdi kupoteza afisi ya gavana wa Wajir ni pamoja na kwenda kinyume na katiba ya Kenya pamoja na ile ya kaunti, isitoshe kukiuka sheria za ununuzi na ile ya usimamizi wa fedha za kaunti.
Mischief though, then you could technically just forever pay the companies you favor and not pay those that you don't, or the ones, like it looks improper.
Yes, Yes, yeah, but I think should in the act or there should be a legislation on the same.
Okay.
So there's nothing guiding us now.
So you kind of do what you want.
Yes, there's nothing guiding us.
Maombi ya gavana Abdi ya kusaka huruma yaliambulia patupu.
Mr. Speaker, sir, we plead for your mercy. As you Operation Rise, Article 96, as read together with Article 174, kindly look at the question of protecting devolution. Protecting devolution means that there should be perpetuity and continuity of government. There should be perpetuity of government. Was there evidence tabled to show that this man is guilty, Mr. Speaker, sir? We urge you, Mr. Speaker, to fight this man innocent.
Gavana Abdi sasa anatafuta afueni kotini baada ya kupata amri ya kusitisha kuapishwa kwa naibu wake, wasilisho lililopitwa na muda likifika baada ya Mukhtar kuingia ofisini. Ni gavana wa tisa kuondolewa chini ya katiba mpya baada ya aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Sonko na Ferdinand Waititu wa wale wa Kiambu. Emmanuel Kutosi.